Serikali ya kaunti ya Mombasa kwa ushirikiano na wadau wa mazingira hii leo wanazindua mpango wa ukusanyaji taka kwa kutumia teknolojia. Mpango huo unanuia kuwapa wakaazi jukumu la kutunza mazingira kwa kuacha kutupa taka ovyo ovyo. Mwandishi wetu wa Mombasa, Francis Mtalaki, anaungana nasi ili kuweza kutupasha mengi kuhusu mpango huo wa uzoaji taka kwa njia ya teknolojia. Mtalaki.
Naam, asante sana Swale. Ni mpango ambao unakwenda labda kubadilisha taswira hususan katika masuala ya mazingira na katika kaunti hii ya Mombasa, na mpango wenyewe unaweza kutumia kwamba teknolojia ambayo wewe kama mkazi wa kaunti hii ya Mombasa utaweza kujisajili. Utakapojisajili, basi endapo utakuwa na taka kwa nyumba yako, basi utaweza kuitisha wale maafisa wa ukusanyaji taka na kuja kuchukua zile taka. Hii ni mojawapo ya mikakati ambayo imeweza kuwekwa kuhakikisha kwamba wakazi wa kaunti ya Mombasa wanachukua jukumu wao wenyewe. Lakini kwa mengi zaidi nipo na waziri wa masuala ya mazingira Bwana Neto hapa. Songa hapa karibu daktari, alafu tuambie labda umuhimu wa teknolojia hii ya kuchukua taka na itakwenda kubadilisha vipi mazingira ya kaunti ya Mombasa.
I think what is happening now is that
Kiswahili tafadhali.
Samahani, nafikiria mambo ambayo yanaendelea saizi Mombasa ni kuwa tuna shida kubwa ya uzoaji taka katika maeneo ambayo wananchi wanaishi, na teknolojia ambayo tunaizindua siku ya leo ni teknolojia ambayo imetengenezwa na kijana wa Mombasa, na hii teknolojia itasaidia kurahisisha uzoaji wa taka kutoka kwa majumba ya wananchi, kwa sababu taka itakuwa inazolewa ile wakati ambayo taka yako imetosheka kuzolewa. Yes.
Na labda ukiweza kuangalia labda itatoa suluhu aina gani na kuweza kumpatia jukumu mkazi mwenyewe.
Unajua, jambo la kwanza ni kwamba utoaji wa taka Mombasa huwa inafanyika na county government ya Mombasa, na county government ya Mombasa haiwezi kaenda katika kila nyumba kila siku kuzoa zile taka. So teknolojia hii itasaidia kwamba wale vijana ambao wanajihusisha na maneno ya taka wanaweza zoa taka kwa wananchi bila kuongojea county kuwafikia.
Alafu pia labda ukiweza kuangalia kwa matatizo ya taka Mombasa, unaona wengi wakichukua, lakini mahali wanapokwenda kutupa ndio inakuwa tatizo pia. Je, itakwenda kutoa suluhu?
Suluhu ipo kwa sababu jambo ambalo hii project ya Taiba itafanya ni kwamba taka zikizolewa zitakuwa ile tunaita segregated. Halafu zile aina ya taka katika kama plastiki, chuma na kadhalika zitapelekwa kwa recycling. So ile taka ambayo itabaki ambayo inapelekwa kwa dump site yetu itakuwa kidogo. So itapunguza
Kuna ada labda watakuwa wanatozwa?
Hello?
Kuna labda ada ama fedha watakuwa wanatozwa wale wakazi?
Watakuwa wanatozwa. Unajua, uzoaji taka lazima ilipiwe, na ukipeana taka kwa kampuni ambayo inatakana ichukue taka yako itabidi ulipie. Sasa hii italipiwa pia. Yeah.
Na kuna mipango yote labda ya kuweza kuhakikisha kwamba hizi taka pia zimeweza kuzalisha kazi jinsi tunavyoona katika mataifa ya nje?
Kuna kazi ambayo inahusiana na collection. Kuna kazi ambayo inahusiana na recycling ya hiyo taka. Pia kuna kazi ambayo ile application yenyewe pia ni pesa inaletwa.
Asante sana waziri wa masuala ya mazingira katika kaunti ya Mombasa Bwana Neto akizungumza nasi na kutueleza mengi tu kuhusiana na swala hili, lakini akiweza kusema kwamba hapo nyuma ndio unaona kwamba uzinduzi unaendelea na hii ni mojawapo ya teknolojia za kisasa, na tutaweza kuona kwamba itakapoanza kufanya kazi rasmi, je, wakazi wataikumbatia? Tatizo la taka wa kaunti ya Mombasa litaweza kuboreka na mambo kama hayo. Itabadilisha vipi mji wa Mombasa? Ni teknolojia ambayo pia tunaarifiwa kwamba imeweza kufanywa na mmoja wa wakazi wa kaunti ya Mombasa kwa sasa, akiwaeleza tu wale ambao wamefika katika sehemu hii ni vipi itakuwa ikifanya kazi. Kwa hivyo tutazidi kufuatilia swala hili kuhusiana na masuala ya taka na suluhu ambazo zinajitokeza kupitia ulimwengu wa utandawazi.